Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Hivi ukiulizwa kati ya Young Dar es Salaam pamoja na Billnass nani mkali, utajibu nani mkali au vibwana? Sasa kila mtu yuko na comment zake ambazo zimekuwa nyingi sana, si ndio? Sasa kuna mshikaji ambaye always yeye ni mjuaji, kila kitu anajua, anaitwa Wakazi. Wakazi bana, yeye alikuwa ni mmoja ya watu ambao wafuatiliaji sana kwenye hii show ambayo inaendelea kati ya Young Dar es Salaam pamoja na Billnass, au bwana, kwambia Young Dee is more talented natural, au bwana, ila Nenga ana hiti nyingi sana, haina mjadala. So plus Nenga trajectory of growth is remarkable, been improving daily, wakati D hasn't tapping in full potential, au bwana. Ni moja ya kitu ambacho likiandika Wakazi akichangia mjadala ambao unaendelea huko Instagram kati ya Young Dar es Salaam na Billnass nani mkali. Lakini pia hapo hapo kuna King Lunda, yeye akaongeza zile hit ambazo kazifanya Billnass, au bwana, kaandika ligi ndogo ya kwanza kabisa, Chapos, Mazoea, Sina Jambo, Tagi Ubavu, Funga Geti, Bugana, Tatizo, Pu, Labda Nizikwe, Utaonaje, au bwana. So ni moja ya hit ambazo kazifanya mshikaji wetu Billnass. So Young Dar es Salaam hajafanya hiti nyingi zaidi ya hizi kama maybe Ujanja Ujanja au vibwana, Bongo Bahati Mbaya ni moja ya hiti ambazo alizifanya Young Dar es Salaam, lakini hizo hit hazifanyi tuone kama Young Dee of course ni mkali kuliko Billnass, si ndio? Ukiachana na story ambayo inatrend sana huko, lakini Ruby mwanadada ambaye alizaa na Kusa hapo zamani, mtoto wao ni mkubwa sana sasa hivi, inasemekana yuko na ujauzito mwingine, of course hatujui wa nani. Hapo katikati alikuwa na uhusiano na Platform, lakini uhusiano wao ukavurugika. Sasa hivi mwimbaji huyo wa muziki nchini msanii Ruby amethibitisha kwamba ujauzito wake sasa hivi unaendelea vizuri na ameshare picha akionyesha tumbo lake of course kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hitmaker huyo wa track ya Tai Chai anategemea kupata mtoto wake wa pili baada ya binti yake wa kwanza aliyempata na mwimbaji Kusa, au vipi bwana? So Mama G, tutegemee vitu vingi sana sasa hivi kwa sababu mwaka umeanza vizuri. Mimi nilikwambia hapo kwamba mwaka umeanza vizuri, kila mtu anatamani awe na kila ambacho alikiplani kwa mwaka huu. Sasa Ruby anapata mtoto wa pili. Wakati huo huo kuna wengine ambao bado wanatamani kuwa na mtoto wa kwanza, lakini so blessing so good, Mungu ka bless, Ruby anakuwa na mtoto wa pili. Lakini sasa tufahamu hii itakuwa ni ndoa au itakuwa ni single mother inaendelea. Tuendelee kuenjoy na atatuambia mwenyewe baba wa mtoto ni nani, kama vile ambavyo alituambia baba mtoto aliyepita alikuwa ni Kusa. So huyu babake mtoto atakuwa ni nani? Endelea kuenjoy, imekaza kuletea story ambazo always na trend kupitia Instagram.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.